Tunajifunza utengenezaji wa sabuni za magadi, msikilizaji. Kumbuka sabuni ya magadi ni sabuni ambayo ina tija kubwa zaidi sokoni. Kwa siku ya leo msikilizaji, tuko katika zoezi la ukataji wa sabuni za magadi. Mimi naitwa Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises. Kazi yangu kubwa ni kukuletea makala mbalimbali za kibunifu ili kuweza kujiajiri kupitia ujasiriamali ambao tumekuwa tukiuelekeza. Lakini pia sikuishia hapo, nimekuandalia kitabu kinaitwa Ujasiriamali ni Ajira. Mbali na hivyo, kuna madarasa WhatsApp ambayo tunawaelekeza wajasiriamali ambao wanapenda kufika mahali. Kwa hiyo kama unahitaji huduma zetu, utanitext kupitia WhatsApp 0783500971, 0783500971. Subscribe pia kama unahitaji sisi chaneli hii inakujengea kitu fulani ambacho kinakuongezea thamani kwenye maisha yako ya ujasiriamali. Hatua ya kwanza msikilizaji, tunaweka alama. Alama tunaweka kwa kutumia nini? Kwa kutumia vibao. Na vibao vile vinapaswa viwe sampuli ya miche ambayo unataka itokee. Kwa hiyo unaenda kwa fundi, unamwambia fundi, naomba unitengenezee vibao au miche mbao kama huu mche wangu wa sabuni. Unaweza ukaenda na mche mmoja pale wa sample kwa fundi akutengenezea. Kwa hiyo mche utakapokuja nao utaweka nao alama. Maana yake utatengeneza miche kadhaa kama miche mbao kadhaa kama vile 15 au 12 kulingana na ukubwa wa sabuni ambayo unazalisha wewe. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa tutaweka alama kwa kutumia vile vibao au miche mbao. Baada ya kuweka alama upande huu, basi tutahamia na hiyo hiyo miche mbao upande wa pili. Baada ya kuhamia nayo kule, hatua nyingine ambayo itafuata, tutaanza kuvuta ile kamba. Yes, tutaanza kuvuta ile kamba. Tunaweka kwenye alama na kule tunaongozwa na lile kamba, kwa sababu lengo letu tunataka tutoe sabuni za miche ambazo zinalingana vile vile na miche yetu ya mbao. Kwa hiyo utengenezaji wa sabuni za magadi ni mrahisi zaidi ikiwa kama utaamua kuwekeza katika kujifunza zaidi, kwa sababu sabuni ya magadi au sabuni ya kipande au miche ni sabuni ambayo ina mchakato mrefu kuandaa mafuta. Lakini mbali na kuandaa mafuta, kuna mchakato wa kuandaa caustic soda kuwa caustic solution. Hapa nilikuwa na wanafunzi, kwa hiyo kuna baadhi ya vitu nilikuwa najaribu kuwaelekeza. Yes, kwa tunajaribu kuelekezana vizuri ili waweze kuelewa zaidi. Watakapofika katika kufanya uzalishaji wao, basi wao wanafahamu baadhi ya vitu. Ni muhimu sana msikilizaji kujifunza, kuwekeza zaidi katika kujifunza. Siku zote mimi napenda kukwambia ni muhimu sana msikilizaji na mtazamaji ambao unapenda kujifunza. Wekeza katika kujifunza, hautateseka katika uzalishaji. Wekeza katika kujifunza, hautateseka kwenye uzalishaji wa bidhaa zako. Usiangalie tu video kuna mbona rahisi inaweza no. Vizuri, muhimu sana kuwa na usaidizi wa mwalimu. Simaanishi kwamba lazima ujifunzie kwangu, lakini mwalimu yeyote ambao unahisi kwamba anaweza akakufikisha mahali, muhimu sana ukajifunza naye au ukajiconnect naye. Ukijiconnect naye itakuwa rahisi hata pale utakapohitaji usaidizi, ukimpigia simu akapokea kwa wakati, itakusaidia wewe kufika mbali zaidi, kwa sababu utakuwa unazalisha bidhaa zako na bidhaa zako zitakuwa zinaenda mbali, licha ya mbali zitakuwa zina ubora, soko lako litapanuka, utafika mbali. Baada ya kukata tumetoa silesi kama tulivyoona. Hatua nyingine basi tunasimamisha yale madonge. Baada ya kusimamisha yale madonge, tutapanga tena vibao. Sasa wakati huu tunapanga vibao, tunavipanga kwa kuvilaza. Mwanzo tulisimamisha vile vibao, tukakata, tukatoa hizo siles, lakini kwa wakati huu tunalaza vile vibao. Kwa hiyo tunapanga vile vibao vizuri kwa kuvilaza. Yes, tumevilaza vizuri vile vibao vyetu. Sasa ukaona tumevipanga vizuri. Unaweza ukatengeneza vibao vingi zaidi ili utakapovipanga hapa vifike juu kabisa. Lakini vibao vyetu vinaishia pale, kwa maana hiyo nafasi ambayo itabaki wazi basi tutaikata tena. Kwa hiyo tunakata mpaka pale vinakoishia bana hapa hivi vizuri kabisa. Tunaweka alama kama kawaida. Weka alama, tunatoa kibao. Weka alama, unasogeza kibao. Weka alama, tunasogeza kibao. Weka alama, tunasogeza kibao. Ni zoezi ambalo unaweza ukafanya hata kwa siku, ukakata hata miche 10,000 unaweza ukaikata kwa siku moja. Kwa hiyo ni zoezi rahisi. Lakini pia kuna video ambayo nimekutengenezea hapa, nafikiri nitaiupload next week, ambayo inaonyesha ukataji wa sabuni za magadi kwa kutumia mashine. Sio mshipi kama natumia. Kuna mashine ndogo ambayo nitaonyesha hapa namna inavyokata. Kwa hiyo wewe subscribe, Yako mambo mengi mazuri ambayo yanakuja katika chaneli hii, na tumedhamiria na kujipanga kwamba chaneli hii iwe mahususi kwa ajili ya wajasiriamali ambao wanapenda kufikia hatua zao. Kwa hiyo karibuni sana, tuambatane pamoja ili tuweze kufikia malengo yetu. Nafahamu kwamba mjasiriamali yeyote yule mwenye malengo lazima atakuwa kila siku anahangaika, anatafuta maarifa mapya. Wapi nitapata maarifa, nijifunze, nisogee mahali, nifike mahali hivyo. Kwa hiyo tumeamua kwamba kuwasaidia wale wajasiriamali, na tulikuwa tuna ofa ya madarasa pia. Kwa hiyo utanitext WhatsApp ili kwamba usiweze kupitwa na ofa hizi ambazo tumekuwa tukizitoa mara kwa mara. Tumeweka alama mpaka mwisho kabisa. Unahama na vile vibao vyako vyote unakuja navyo upande huu hapa. Kumbuka upande ule wa kule una alama. Huu upande ambao una vibao wenyewe hauna alama, una vibao tu. Nafikiri unanielewa vizuri msikilizaji. Kwa hiyo huku sasa nilikoweka alama ninaweka kamba, na kule nisikoweka alama ninaongozwa kwa kutumia vibao. Kwa hiyo nikivuta hivyo maana yake nimekata. Kwa hiyo nimekata ile layer yote kuanzia huko kwenye mshipi unakotandikwa mpaka kule nilikosimama mimi. Kwa hiyo ninaweka tena kwenye alama ambayo inafuata. Yes, na confirm. Muhimu sana kuwa makini kwa sababu ukikata vibaya maana yake unaharibu zile sabuni zako. Ninavuta, nimekata. Yes, natandika tena mshipi wangu vizuri. Kwa hiyo ninakata hivyo mpaka mwisho wa zoezi. Ninakata hivyo mpaka mwisho wa zoezi. Kwa hiyo karibu sana msikilizaji. Mwisho wa yote hapo nitakuonyesha miche ilivyotoka hapo. Nikimaliza kukata nitakuonyesha vile miche imetoka. Karibu sana, tuna kitabu cha Ujasiriamali ni Ajira. Ni kitabu ambacho nakipenda kwa sababu nimeandika utengenezaji wa sabuni za miche, utengenezaji wa sabuni za magadi, utengenezaji wa sabuni tiba, utengenezaji wa sabuni za vipande, utengenezaji wa sabuni za aina mbalimbali. Lakini nimekuwekea pia mafuta ya mgando, nimekuwekea lotion na bidhaa zingine nyingi. Lakini pia nimekuandikia kitabu kingine tofauti na hiki kinaitwa Miliki Kiwanda Chako. Ni vitabu pia ambavyo vinafanya vizuri zaidi, vinawasaidia wajasiriamali wengi. Lakini nikaandika kitabu kinachoitwa Nguvu ya Maamuzi Maishani. Kuna baadhi ya wajasiriamali wanapenda kukwama kwama. Kile kitabu nimekiandika kwa ajili ya kujisimamia mwenyewe, kuvuka ukomo wa kufikiria, kuacha kufanya mambo kwa ajili ya kutegemea watu wengine na mambo mengine kama hayo kwa ajili ya kujisimamia na kufikia malengo yetu. Kwa hapo nimekata, na hapo ninakata layer ya mwisho kabisa chini hapo. Nakata layer ya mwisho chini. Nikikata layer ya mwisho chini, maana yake kitakachotokea hapo nitatoa hivi vipande vya juu ambavyo vitakuwa vimezidi. Yes. Ninatoa hivi, yes, natoa vipande vya juu ambavyo vimezidi namna hiyo. Namna hiyo. Nataka nikuonyeshe miche ambayo tumeikata siku ya leo msikilizaji. Kwa hiyo una haki ya kujipongeza kwa sababu umechagua channel ambayo ni nzuri na inaonyesha mafunzo mazuri ya ujasiriamali. Kwa miche yetu hii hapa tunaenda kuiweka masaa 12 tu itakuwa imeshakomaa, tutafungasha, tutaweka stika pia, tutapeleka sokoni. Nikukaribishe sana, karibu sana kwenye ujasiriamali wa kuzalisha bidhaa mbalimbali. Ikiwa una changamoto yoyote, namba zangu za simu ziko hapo.